Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu. Tuko hapa na Zuchu. Watu bwana wameweza kuziona zile video ambazo Zuchu kaweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Snapchat, na hizo video nimetoka kukuletea, nimekusogezea zote. Zuchu bwana akiwa na furaha kwelikweli kwenye backstage ya Wasafi Festival kule Dodoma, alikuwa akiimba na kufurahi na nini. Na hapa watu bwana wamekuja na kuanza kuzungumza yao. Huyu hapa anasema kwamba kapendeza sana, lakini kichwani ndo hivyo, alizingua sana jamani. Au nyie mnasemaje? Angalau angeweka nywele nyeusi. Yakaja akasema chenu nafiki hajapendeza, amekuwa kama kituko. Yakaja akasema nguo za kuvaa beach yeye anavaa kwenye show. Yakaja akasema kwamba Zuchu I love you, mimi sio hater lakini wewe ni amazing artist, ila anayekuvalisha no, mbadilishe. Huyu akaja akasema pia kwamba hana damu ya nguo tu huyu dada, kwa sababu kwamba hana damu ya nguo kabisa, hata waseme tuna wivu, ila kuimba anajua. Kwa sababu kwamba damu ya nguo anayo, mbona kuna nguo akivaa anapendeza, ila hajui kuvaa. Huyu akaja akasema pia kwamba hana bwana lini ulimuona amependeza. Kwa sababu kwamba tatizo Zuchu hana mshauri. Sijui maana hata Harmorapa kusema ukweli kuvaa kwamba maana hata Harmorapa kusema ukweli kuvaa anamshinda. Basi amuulize hata Nandy jamani, si marafiki? Kwa sababu kwamba bado upo maheta wewe, kama ukivaa basi natosha. Anasema kwamba Zuchu leo huna cha kumpangia cha kuvaa. Anasema kwamba Nandy kila kitu anaiga kwa Zuchu na akapoteza mvuto, ushawishi, na kila nyimbo akitoa inaishia Mbagala. Huyo Zuchu ni kiboko ya wanamakasiriko wote. Anasema kwamba anawaumiza kila siku na hawakomi, na hisi wachawi nyie mnamsakama kila mara. Yakaja akasema pia kwamba mshauri wake ni Queen Darleen. Kwa sababu kwamba wewe Zuchu naye ana kitu ambacho Nandy anaweza kumkopi kweli. Mtu anavaa kama tomboy hata unachua watu. Jamani, okay. Yakaja akasema pia kwamba halafu ziwa moja kubwa jamani. Yakaja akasema wanawake tupo hivyo, chunguza hata kama ni wewe utafahamu. Kwa sababu kwamba amekuwa kama yule mkimbiaji wa Kenya. Yakaja akasema nguo anasema kwamba nguo za wachezaji wa kukimbia uwanjani. Anasema kwamba basi nyie wanafiki, mtu akisema hajapendeza mnaanza kusema ana wivu. Yakaja akasema kwamba huyu mshauri wa nywele siku hizi kachemsha. Anasema kweli kabisa, unaweza kuwa na pesa lakini huna choice nzuri au test ya vitu. Kwa sababu kwamba ila huyu Zuchu bwana anayemshauri kuhusu kuweka nywele hii rangi, hapana ise. Natamani ni mshtaki. Huyu akaja akasema pia kwamba hajawahi kujipatia huyu dada katika swala zima la kupendeza. Kwa sababu kwamba hakajapendeza kabisa haki. Kwa sababu kwamba yani hapo ndo kaharibu kabisa. Kwa sababu kwamba kwa kweli hajipendi kabisa yani. Nilipomuona wako na Zari Boss Lady, Zari yuko bomba kweli kweli. Anasema kwamba naye hizo nywele jamani hapana kabisa. Kuimba anaimba vizuri, ni number one artist. Mimi ni shabiki yake sana tu. Lakini anatuangusha sana kwenye uvaji. Anasema na mitindo ya nywele ndo kama hivyo. Kwa sababu kwamba nazipenda nyimbo zake ila mwenyewe sijawahi kumuelewa. Kwa sababu kwamba hamna kitu anapenda kama kujifanya katoto wakati ni mtu ambaye ni age go. Anavaa masambura ya Kariakoo, artist mkubwa kama huyo. Yakaja akasema leo ndo nimeona vizuri, huwa naona tu watu wakicomment, mbona ziwa moja kubwa lingine dogo. Yakaja akasema pia kwamba yani huyu anayemvarishaga hafiki mbinguni. Yakaja akasema pia kwamba akatisha jamani, huyu anayemvalisha ana wivu naye. Yakaja akasema ila Zuchu jamani, kama kibibi cha kizungu yani twa. Anasema na hiyo minywele yake sasa mbavu zangu mie. Yakaja akasema ila kwanza aliyemshauri ni nani, maana alimdanganya kweli kweli. Kuwa hiyo rangi atapendeza, lakini wapi.
Kwenu kwanza napiga mwingi nawiri rangi mashallah, kampe hongera zake machozi weza meziki filimbi mwenzangu tajiri kapokea rangi yake sijafika hizo zake.
Ndio nataka kupiga picha. Oh my God. Wewe. Ndio nataka kupiga picha. Oh my God. Wewe. Ndio nataka kupiga picha. Oh my God. Wewe.